Na mtazamaji, je, wajua viatu vinavyorushwa juu ya nyaya za umeme vina maana yake? Hali kamili inapatikana mtaa wa VOK huko Mombasa, ambapo vijana katika eneo hilo wanasema viatu hivyo vinaashiria ukumbusho wa baadhi ya wale waliofanya biashara zao eneo hilo na wakaacha viatu vyao kabla ya kuondoka. Kevin Mutai ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kama isemwavyo, viatu vya zamani vyaijua njia, lakini unapofika mtaani VOK katika kaunti ya Mombasa utashangaa ni vipi viatu hivi vimejipata juu ya nyaya za umeme. Hii ina maana ya kipekee kwa mujibu wa vijana eneo hili ambao wanasema ni mtindo ulianzishwa na baadhi yao waliotangulia sehemu hii kutoka mjini Nairobi.
Watu wakiwa wanavirusha ni kama vile mtu alikoko hapa sasa amepata kazi sehemu nyingine, hivyo viatu akirusha tunakuwa tunamkumbuka. Lakini mara kwanza ilikuwa vimejaa sana vile viatu, tukaamua si wenyewe kuvipunguza.
Kila wakati watu wanaondoka, na kila mtu akiondoka lazima ataacha alama yake kuwa alikuwa hapa, pia yeye alikuwa mfanyaji kazi wa hapa.
Sehemu hii ilikuwa na jaa la taka kabla ya kupigwa marufuku na serikali ya kaunti, na zaidi ya vijana 50 walikuwa hapa katika shughuli ya kutafuta riziki kutoka kwenye jalala. Kuna baadhi yao wanasema wanavitoa viatu vya wapendwa wao nyumbani na kuleta hapa kama mojawapo wa njia ya kuwatambua katika maisha yao.
Ni kama Arabuni ndogo. Kwa sababu gani? Hapa tuko katika business ambayo ya kufanya kazi, ambayo kuna wengine hata hapa hawanunui viatu na kuna wengine pia wananunua viatu. Hapa kuna vitu vizuri. Sasa mtu anaweza pata kiatu kizuri pia akaamua kukiweka pale akijuazi kesho atapata chengine kizuri zaidi ya hicho. Kwa hivyo si kitu cha kutushangaza hicho, ni kitu sisi tunaona kama kitu cha kawaida.
Labda viatu vikiwa vingi ndo ile unakuta kuna kuwa na short labda ama nini, lakini Kenya Power pia huwa wanapitia kuzipunguza zikikuwa nyingi.
Kadhalika kuna dhana pia kwamba kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa wamejificha kwenye jaa hili ambao ni wanachama wa magenge ya kuwahangaisha wakazi, ila tu waliopo kwa sasa wanadai wote walifurushwa na maafisa wa usalama.
Ni historia imekuwa ikiendelea kitambo sana, ingawaje mpaka sasa hii bado inaendelea, maanake kuna baadhi ya ndugu zetu wengi sana wameondoka, walobaki hapa wengi sasa hii wachache.
Wahenga walinena, anayevaa viatu ndio hujua sehemu msumari ichomapo.
Nikiondoka mimi pia lazima nitaacha sign.
Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.
Ni viatu viwili.